Kwanza nataka kuambia wakazi wa Bungoma kuwa mimi nikitoka ofisini niliwacha watoto karibu 13,000 kwa scholarship ya Wangamati. Na hii scholarship tulianzisha kusaidia vijana, kusaidia familia zinazojiweza. Sasa nikitoka ofisini tuliwacha watoto milioni 13,000, na pia nikitoka ofisini niliwacha pesa kwa bajeti ya 2022 2023 milioni 524. Kati ya hiyo milioni 524, milioni 400 ilikuwa ya scholarship, milioni 124 ilikuwa ya basari. Nimeona uongozi wa kaunti unaendelea kuweka propaganda kuwa Wangamati hakuacha pesa, Wangamati alifanya hii kwa sababu ya siasa, Wangamati alifanya hii kwa sababu alitaka ashinde kura ya August 2022. Ukweli ni kuwa mimi nilifanya program hii kwa miaka 4. Hiyo miaka 4 yenye nilikuwa ofisini yote watoto walikuwa shuleni. Miaka 4 yenye nilikuwa shuleni, ofisini yote watoto walikuwa shuleni, na hakuna siku mtoto wa Bungoma mwenye alikuwa kwa Wangamati Scholarship alifukuzwa kwa sababu ya fees ama karo. Sasa mimi nastaajabu kwa sababu watoto wengi saizi wako nje. Tumepata watoto karibu 10,000 wote wametoka nje kwa sababu ya uongozi wenye uko na wanaendelea kudanganya watu. Na mimi leo nataka kuambia gavana wa jimbo la Bungoma kuwa sema ukweli, niliwacha pesa na mkatoa hiyo pesa. Hiyo pesa mkatoa, mnataka kujenga gavana, nyumba ya gavana Mabanga, mnataka kujenga nyumba ya gavana Webuye, ya deputy governor huko Webuye. Hivyo ndio mnatumia pesa, na ni vizuri waseme ukweli. Ya pili pia nataka kuambia hii uongozi kuwa hizi project zote zenye wanazungukia, juzi wameleta hapa rais, wanasema wao hakuja afungue hospitali, hospitali yenyewe yenye ilijenga na Wangamati. Sasa hizi hospitali nilimaliza, hata kuweka vitanda peke yake imewashinda. Stadium yenye wanafukuzia watu huko Kanduyi, yote hiyo nilijenga na Wangamati. Duo yenye wako wanaweka juzi, hata nimeona kiongozi mmoja akisema ati anaenda kuweka taa kutoka Musikoma mpaka Kanduyi, na hawezi sema hii project ilikuwa ya Wangamati. Mimi nikianza kujenga hii dual road, walinipeleka kotini. Kila mtu Bungoma anajua, walinipeleka kotini, hawakutaka nijenge. Sasa hizi wanajivunia hizi projects zote. Sasa nawaambia ni vizuri, nawashukuru wanamalizia, lakini lazima pia waseme ukweli, waambie wananchi hizi projects zenye tunamalizia ni za Wangamati, alianzishwa na Wangamati. Sasa lazima wakuje.